Ona ile ndoa ambayo tulisherehekea sana, na of course Wolper alikuwa amejitahidi sana kupania ile ndoa, akawa anataka imzidi hata Nandy. Sasa unaambiwa sasa hivi inapumulia gesi. Huyu ni Wolper na hapa yuko kazini. Siku hizi amekuwa ni balozi wa mikanda ya wanawake ya kubana tumbo, lakini pia nguo za ndani za wanawake amekuwa akizitangaza sana. Na wewe pia kama ni muumini wa kupenda vitu vya hivi vya design hii kubana tumbo na nini, basi ukipita kwenye ukurasa wa Wolper utapatana na hizi mambo sana. Sasa Wolper siku hizi tumeona ameacha kabisa kuposti mambo ya familia yake. Mnakumbuka baada ya kuolewa alikuwa anapenda sana kutupostia picha za familia na nini, lakini sasa hivi ghafla tukaona mambo yako kimya. Baadaye tukaona Juma Lokole ameposti na kusema kwamba Wolper na mume wake Rich Mitindo mambo yamekuwa sio mambo, wanapumulia mipira, yani ndoa yao inapumulia mipira. Sasa watu wakawa hawajaelewa what's going on there. Kilichofanyika ni kwamba wale wadaku wataalamu wale wakaingia katika chimbo ili kuweza kuchimbua na kujua kwamba kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Wolper na mume wake. Je, jini mkatakamba shapita ama inakuwaje? Sasa tulichokuja kukutana nacho ni Wolper mwenyewe pa amezungumza, na alichokizungumza mimi nataka ukisikie wewe mwenyewe kwa masikio yako. Sitaki kukuhadithia, nataka ukisikilize mwanzo mwisho, msikie Wolper jinsi ambavyo amejielezea juu ya ndoa yake kuyumba, kwa sababu mume wake mara nyingi anakuwa yuko nje ya nchi na umeoa, sawa, umeoa ama umeolewa, alafu mumeo ama mkeo mnakuwa mko long distance tena. Sasa hii ndoa ina survive vipi? Ukijumlisha na ile ku unfollowiana, manake Wolper alimunfollow Rich Mitindo na Rich Mitindo akamunfollow Wolper, alafu tena Rich Mitindo yuko zake China anaishi huko. Hii imekaaje bwana?
Tanzania kwa muda mrefu. Mimi namuona kwenye Instagram mara nyingi anapost location Guangzhou, China, si ndio?
Miezi 4 kasoro.
Miezi 4.
Kasoro.
Baba P ni kijana na damu inachemka. Kisaikolojia lazima kuna kuwa na ile mindset. Baba P sasa hivi usiku unaweza ukaamka umezoea labda kulala naye kitandani pale. Una maintain vipi hii situation pale ambapo pia unahisi kwamba maybe kijana damu inachemka?
Actually mwanaume huwezi kukubali kusema kwamba eti huyu atanisubiri au sijui itakuwaje. Ninachojua mimi kwa experience na kwa watu wanavyosema. Sasa mimi na marafiki wa kiume. Rafiki wa kiume anakuambia kabisa kwamba jamani, yani sisi mwanaume kila siku lazima ufanye hilo tendo, kila siku ya Mungu. Sio kama mnanielewa. Kwa hiyo mtu miezi 3 inakuwaje? Lazima umruhusu mtu afanye mambo yake jamani.
Kwa hiyo wakikwambia hivyo wanakuvuruga kabisa kisaikolojia.
Hawezi hawanivurugi. Sio
Ndio maana umempa go ahead baba pia cheat.
sijampa, nimeulizwa swali, nimejibu kwamba ikiwezekana, lakini nimeshamwambia atumie kinga na asicheat kwa cheap girls. Acheat kwa kidogo watu wenye mbanga. Mbanga.
Yaani unamaanisha adange au?
Sio unachitichiti tu. Unachitije? Sio kudanga. Yaani wewe mwanamke proper ndio unaweza ukachiti naye. Sasa wewe unachiti tu ovyo ovyo kwa sababu gani?
Okay, so hayo ndio maneno ambayo Jacqueline Wolper yeye mwenyewe kwa mdomo wake ametamka. Ni matamshi yake yeye mwenyewe kwamba alichoambiwa na washikaji zake ni kwamba washikaji zake wa kiume kwamba wao wanaume hawawezi kupitisha siku hawajafanya hilo tendo. Kwa hiyo na yeye anaelewa kwamba mume wake ni binadamu na ni mwanaume, kwa hiyo lazima ashiriki hilo tendo. Sasa yeye kwenye interview amempa go ahead Baba P kufanya hilo tendo, lakini awe makini sana na anachokifanya, awe makini sana na machaguo yake. Sasa ukisikia mwanamke amefikia hatua hiyo kiukweli na anatangaza hadharani, basi ujue kuna kitu tu ambacho kiko wrong. Yani there is a something wrong hapo ambacho kinamfanya Wolper aweze kujiamini kutamka maneno hayo, kwa sababu kama kweli mtu unampenda, sawa, unaweza ukaona okay, tuko long distance na kuna uwezekano mkubwa wa kusalitiwa, lakini huwezi kuzungumza hadharani hivyo kwamba namruhusu Baba P. Na ndio maana presenter hapo akamuuliza kwamba ina maana unampa go ahead Baba P achiti, akasema no, ila najibu kile kitu ambacho umeniuliza. Sasa tukijumlisha na yale maswali yetu ambayo tumekuwa tukijiuliza sana kwamba inakuwaje, mbona sasa hivi hamna tena yale mahaba, hakuna tena zile kashikashi ngendembwe tulizokuwa tunaziona tukipostiwa, na bado watu tena wameunfollowiana, tunakuja kupata jibu moja hivi ambalo kiukweli ni masikitiko sana. Na hii kitu mimi naona inasababisha hata watu ambao bado hawajaingia kwenye ndoa waanze kuziogopa ndoa, kwa sababu tukiangalia ndoa ya Dr. Mwaka, woi, tunashika vichwa. Tukija kuangalia ndoa za Manara zote tunakaa chini kabisa. Sasa Tunapata ujumbe gani kutoka kwa hawa wanandoa ambao wanaingia kwenye ndoa? Anyway, tunaweza tukasema hapa kwa sababu hawa ni mastaa na ndio maana shughuli zinakuwa pevu, lakini pia nikukumbushe kwamba ilishatokeaga skendo kuhusiana na Baba P kwamba Wolper alishawaigi kumkamata, I mean, alishawaigi kumwattack mwanamke ambaye alidhaniwa ama alimdhania kuwa ni mwanamke wa Baba P, na akamchimba biti sana kumwambia kwamba kaa mbali na Baba P. Kingine ambacho nataka ukumbuke ni kwamba Rich Mitindo bado ni kijana ambaye damu inachemka kama presenter alivyosema hapo, ni bado mdogo kwanza. Aha, hajamaliza mambo yake. Unajua at least Wolper ameshakaa tayari kwenye game, ameshakaa pia kwenye game ya mahusiano, amepita huko amepita kule, na kuwa sio vitu vigeni sana kwake kuvitolea macho. Lakini sasa Baba P bado mdogo, kwa sababu huko China alikuwa anasoma, akarudi zake Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na mambo ya biashara za hapa na pale. Kama mnavyojua anaitwa Rich Mitindo, kwa hiyo ana ofisi yake ya kushona suti. Sawa, eh? Kwa hiyo amekuja huku kuangalia maisha yanaendaje, and then amerudi tena China. Sasa kitu cha kujiuliza ni kwamba we umeoa, una mke, una watoto, alafu unaenda kukaa nchi za watu, na huu ni mwezi wa 4 hajatia maguu hapa Bongo. Wanadhani kuna kitu kiko sawa hapo? So moja kwa moja tunapata jibu kwamba tayari kimeshaumana huko, lakini Wolper ni mtu ambaye anajiheshimu, ni mtu ambaye anahakikisha yuko anafanya mambo yake chini chini, yani hataki social media mhusike kwenye ndoa yake. Nyinyi mtajua vitu ambavyo yeye anataka mjue, lakini vile asivyotaka mjue basi hamtakaa mvijue. Na hii ndio kitu ambacho mimi pia napenda sana kutoka kwa mtu yoyote yule. Make sure vitu ambavyo unataka watu wajue ndio wajue, na visiwe vinaweza kufanya mtu akakuattack navyo, kwa sababu hiyo itakuwa ni mbaya sana. So Wolper ndicho ambacho anakifanya kwa sasa hivi, anaficha mambo yake, na sio sasa hivi tu, kitambo tu Wolper ameanza kuishi hivyo, yani anaficha mambo yake hasa ya mahusiano, hamtakaa mjue. Aliishia kwa Rajabu, walizinguana mpaka Instagram nini na nini, lakini baadaye alipokuja kuanzisha mahusiano haya akaona haya sasa atatengeneza familia, basi akaachana kabisa na masuala ya kuposti mahusiano yake, kwa sababu mwisho wa picha Baba P ni kama ndugu yake. Ndugu wa mwanao si ni ndugu yako? Mtoto huyu hapa wa Wolper ni mtoto wa Rich Mitindo, that means kwamba hawa ni ndugu. Sasa ndugu wa Rich Mitindo ni ndugu wa Wolper, kwa sababu Wolper ndiye aliyemzaa ndugu wa Rich Mitindo. Kwa hiyo hapa inakuwa ni ngumu sana yeye kuongea maneno yote ambayo anaamini atamdhalilisha Rich Mitindo, na ndio maana amekuwa akitetea na kuto kuzungumzia mabaya ama situation ya mahusiano yake ambavyo inaendelea kwa sasa hivi. Of course hali ni mbaya, lakini hawezi kusema, na hawezi kusema kwa sababu hataki kudhalilishana, hataki kuwapa watu trend wala kuwapa watu vichwa vya habari vya kuandika kwenye pages za udaku, which is good thing anachokifanya Wolper akiwa kama matured mom, matured woman. Mimi pia binafsi ningempongeza sana kwa hilo. Ninampongeza, sio ninge, ninampongeza kwa sababu anaonesha jinsi gani alivyo matured, na nadhani kuna watu watapata mfano wa kuiga kutoka kwa Wolper hapa. Wataweka vitu vyao private kando kabisa na social media, na hii sio kwa mastaa peke yake, hata sisi wengine ambao sio mastaa tayari sasa hivi kumekuwa na ulimwengu wa utandawazi, so ni simple sana kuyaanika maisha yako na watu wakayaona, hata kama wewe sio famous, lakini una namba chache za watu ambao wanakufuatilia. Kwa ili kuepukana na aibu ndogo ndogo, make sure vitu vyako personal vinabaki kwako, na vitu ambavyo unataka watu waone basi wape waone, na hakikisha hivyo vitu ambavyo watu wanaona havitakuja kukuletea madhara baadaye. Wolper amekuwa ni mtu wa kuposti sana ya makopa meusi, maua meusi na nini. Tumekuwa tukijiuliza kwamba inakuwaje Wolper mbona anaposti vitu vya ajabu, lakini tukadhani labda anaipamba tu page yake ya Instagram, lakini sasa hivi ndio tunaelewa kwamba Wolper waga kuna vitu anavimaanisha, lakini sasa kusema direct inakuwa ni ngumu, anaumia ndani kwa ndani, lakini at least akiposti kama hivi anapata hueni ya moyo, basi sawa. Nanasi jeusi lishaigi kupostiwa July 28, lakini hakuna mtu aliyewahi kunotice kwa sababu Wolper amekuwa ni mtu ambaye anaposti sana hizi picha picha nyingine nyingine. Kuna kipepeo cheusi hapa, yani mtu analia kimya kimya bila watu wengine kuelewa. Guys, nadhani mpaka hapo umepata mwangaza juu ya hili huba la Wolper na Rich Mitindo jinsi ambavyo inaendelea. Sasa ili kuendelea kupata updates zaidi, make sure unaendelea kusubscribe. Baki na sisi.